Bismi
Bismillahi.
Bismillahi
Rahman
Rahman Rahim.
Rahim. Ash hadu an la ilaha ila Allah wa
Ash Adu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Naam, mpatie.
Haya, anayo kipaza sauti.
Anayo, mpatie mchungaji kidogo.
Habari ya leo?
Mzuri sana. Na yako?
Yangu pia ni mzuri, nashukuru Mungu.
Yako pia ni mzuri eh?
Yeah.
Sawa sawa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sisi Waislamu tunawapenda.
Asante.
Sasa mimi nataka tu kukuuliza swali moja. Mimi dini yangu ni Muislamu, nampenda Allah na nampenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia nampenda Yesu Kristo.
Okay. Okay.
Natumai pia wewe unampenda Yesu Kristo.
Kweli.
Na unaamini Yesu alikuwa katika Uislamu ama Yesu alikuwa katika dini gani?
Yesu katika dini ya Kristo.
Alikuwa Mkristo. Yesu Kristo alikuwa Mkristo.
Yeah. Yeah.
Ni sawa. Mimi nami ninaamini ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Unasemaje? Mimi naamini alikuwa Muislamu, wewe unaamini alikuwa Mkristo.
Okay.
Sasa mimi nitaanza na wewe kwanza, alafu unielimishe kuhusu Kristo wa Yesu, alafu nami nitakuelimisha kuhusu Uislamu wa Yesu. Uko tayari?
Uko tayari?
Uko tayari? Sasa mimi nitaanza na wewe. Je, una ushahidi wowote ya kwamba Yesu Kristo alikuwa Mkristo? Yaani Isa bin Maryam. Sisi Waislamu tunamuita Isa bin Maryam, yaani Isa mwana wa Maryam. Sasa je, pengine una andiko lolote alikuwa katika dini ya Ukristo?
Unajua Yesu.
Naam.
Yesu hakuna tofauti na Yesu na Mungu.
Naam. Hakuna tofauti.
Ndio.
Hakuna tofauti kati ya Yesu na Mungu. Hakuna tofauti.
The way I understand.
Kulingana na wewe vile ambavyo unaelewa ni kwamba hakuna tofauti.
Yes, the way I understand. Hakuna tofauti.
Okay, sawa. Sasa niulize hivi, wewe na mimi huwa tunaomba kwa nani?
Ask God.
Kwa Mungu eh?
Yeah.
I believe kuna mtu yoyote katika sisi Waislamu huwa anaomba kwa kitu chengine mbali na Allah pengine? Naamini sisi Waislamu tu wote tunaomba kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ndugu yetu amekubali kabisa. Kwa hiyo wewe na mimi tukiwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, tunamwomba yule Mungu, si ndio?
Yeah.
Aliyetuumba, si ndio? I believe you also worship to the creator who created the universe and all that is in the universe, the creator of all creations.
Ndio. Yes. Yeah. Exactly.
Sasa ukiona chochote kinamuomba Mungu, hicho kimeumbwa na nani? Kimeumbwa na Mungu. Niko sawa ama nimekosea?
Hapo umepata.
Ah, sawa kabisa. Msomaji, Mathayo 26:39. Tumuulize Yesu. Amekubali mchungaji ni mzuri. Hebu tumwangalie Yesu. Je, maana amekubali ya kwamba yoyote anayeomba kwa Mungu anakuwa nani? Anakuwa kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Tumuulize Yesu, ulikuwa ukiomba kwa Allah ili uwe kiumbe ama watu walikuwa wanakuomba wewe? Soma.
Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Ehe. Ehe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Eh. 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 Ehe, 39.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo, akafanyaje?
akaanguka kipolepole.
Nani huyo?
Yesu kipolepole akaomba.
Akaanguka, kisha akafanyaje? Omba. Mpe microphone.
Okay. But
So according to Matthew, my Pastor Elkana, according to Matthew chapter 26 verse 39, we can see that Jesus went a little farther, fell on the ground with his face down, praying to the Almighty God, the creator of the universe.
yes, I can see this verse. Yes. Okay. Yes. Yes. Exactly.
Do you agree with me to that point?
Yes, the verse is there. Even
Is the verse clear?
the verse is clear.
It's very clear.
The way you said it, Jesus did it the way you read it.
Jesus did what? He did what? According to that verse, he prayed.
He prayed face downwards on the ground.
He prayed, yeah? Okay, he prayed, isn't it?
Yes.
So the key word or the theme is prayer.
Yes.
Jesus prayed.
Prayed.
Aliomba. Tuko pamoja?
Yes.
Sasa tunafahamu ya kwamba yoyote ambaye anaomba huwa anaomba kwa nani? Kwa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo?
Yes, we are together.
So Jesus prayed. Na tumesema ya kwamba yule yoyote anayeomba huwa ni kiumbe cha nani? Cha Mungu. Huwa sio nani?
Sorry?
Whoever prays is a creation of God, is not the creator.
Yes. Yes.
Do you believe that?
Yes,
So Jesus now prays, meaning that he has been created also. Do you agree with me?
okay. I agree in one point.
Do you agree with in one point?
Yes.
But you have told me, we have agreed before we started anything, that whoever prays has been created.
Yes.
Because whoever prays, meaning that he or she is praying to the Creator.
Yes.
Are we together?
Yeah.
We can see Jesus clearly now prays to the Creator. He went with his disciples, told his disciples to remain in a particular point, but he himself fell under the ground and prayed. Are we together?
Yes, there the point is there.
Yeah, he is praying, meaning that if somebody is praying to the Creator, it means that person or that thing has been created. Do you agree with me or not?
According to this statement.
Now Jesus Christ, he is praying, meaning that he is a creation of who? He's a creation of who?
Okay.
He has been created by who?
Can you allow me to speak a little bit about it?
A little bit about it.
Yes.
Before you speak,
The reason. Okay.
I think you told me that we all pray to the Almighty God, isn't it?
Exactly. Yeah.
Now he is praying. Jesus is praying.
Yes, he's praying here in this verse.
Now I want you to show me one thing before you speak.
Okay.
If you show me that thing, today I will follow you to the church.
Okay.
And I will be your assistant pastor in that church.
Okay.
Are we together?
Yes.
Nataka tukubaliane kitu kimoja.
Okay.
Yesu anaomba na tumesema kwamba yote anayeomba huwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sasa unaonyeshe tu kama Yesu ndiye Mungu, maana umesema kwamba hana tofauti na Mungu. Kama Yesu ndiye Mungu, sasa Mungu Yesu anaomba kwa Mungu nani?
Exactly. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Now God being Jesus being God, to which God is he worshiping?
Mm-hmm. Okay. That's a good question.
Now your chance.
Okay.
I want you to show me the God of Jesus Christ now.
In this verse, according to this verse, the way you understand it and explain to me that physically he prayed, that's right.
Yes. Physically prayed.
Yes. But you need to understand Jesus in two dimensions.
Yes.
First, I say he's God. Okay?
Yes.
The reason why I say God, I prove my answer.
So you believe he is God?
And 100% God, and the other dimension is 100% human being.
Very good. Okay.
Yes.
So now I want you to show me the God of Jesus Christ.
Yes. Yes.
If he is a human being.
Yes.
Let us now take the part of his human nature.
I explain. Okay.
Tuchukulie ya kwamba sasa yeye ni mwanadamu.
Okay.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuchukulie kwamba yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo tunasema ya kwamba chochote kinachomwomba Mwenyezi Mungu huwa kimeumbwa na nani?
Yes.
Kimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Mungu kweli.
Sawa?
Sawa.
Anamwomba Mungu nani?
Okay. Let me explain.
Explain. You have all the time.
Jesus being God, even this scripture prove it in several instances.
Yeah.
And he is also a human being.
At the same time.
Yes. He was born like a human being.
Okay.
But the way he born, I think even Quran explained it in holy way. But the way he appeared to this world is in the form of human being.
It's a form of human being.
Yes.
Do you have any scripture proving what you are saying?
Yes. He can walk.
Okay, give me that scripture.
He can even speak like us. He can even feel tired like us. He can even He can even pray like us. That is human nature.
So the question is, Jesus now Christ, Jesus Christ.
Okay. Yes.
So at the same time, suppose he's walking along this area.
Yes. Okay.
So at the same time he is God, at the same time he's a human being.
Yes.
The same same person. Yani mtu huyo mmoja akipiga piga mitaa hapa, yani yeye ndio Mungu na yeye ndio mwanadamu kabisa kabisa. Ama pengine kuna Mungu kando na kuna Yesu kando. Hebu tueleze hapo kidogo.
Okay.
Now tell us, tutueleze. Yeye tukimwona kwa mfano angekuja mitaa hii hapa Sololo, tumwone Isa ndiye huyu. Hivi ungetuambia kwamba tumemwona Mungu ama tumemwona Yesu?
So, okay.
Suppose now he comes here, Jesus Christ. Now I want you to answer me. Should we have seen Jesus Christ or should we have seen God?
Okay. Right now, if he comes, maybe he comes in a form of
Huh?
Wanaomba Jesus Christ.
Mike? Sasa kuna shida. Naam, nampenda mchungaji anaenda vizuri. Naam. Na Yesu akikuja hapa sasa hivi, sisi kama watu wa Sololo tutakuwa tumemwona Isa mwanadamu ama tutakuwa tumemwona Mungu ambaye ametuumba?
The way, depend on the appearance he come.
How?
During that time, it was 2023 years ago, he was in this world. He was stay on this world for 33 years, and then he ascended to heaven.
Msomaji,
Yes.
hebu nipigie Hesabu 23:19.
Haya, kitabu cha Hesabu
23:19.
23:19.
Ningemuuliza Elkana anionyeshe Mungu wa Yesu, kama Yesu ni Mungu, sasa Mungu Yesu anaomba kwa Mungu nani? Bado sijapata jawabu. Hesabu 23:19.
Haya, inasema
Inasemaje?
Mungu si mtu aseme uongo.
Mpe microphone. According to the book of Numbers 23:19, it says, God is not a man to speak a lie.
Okay. Yeah.
God is not a man to speak a lie.
Yes.
Do you believe that?
Yes.
So if you see, God is not a man, isn't it?
Of course.
So if you see anybody claiming that he is God, and the Bible says God is not a man. If you see any man claiming that he is God, meaning that it is a lie, isn't it?
Yes.
Because God is not, God is not a man and he cannot lie, isn't it?
Yeah. It's not a lie. I believe that.
So you believe that verse is correct.
Yes, I believe that. Yes.
Do you believe that God is not a man? Do you believe that verse?
1, 2.
Haya.
So you believe that verse is correct, that God is not a man?
I also believe that God is
You believe that God, so the verse is correct.
Yes.
God is not a man and is not a liar.
Liar. Exactly.
So you agree with me. The verse is correct, isn't it? The verse is correct.
Yes.
That God is not a man.
Yeah.
Now let us see Jesus Christ. If we see Jesus Christ is a man, then it means he is not who?
It's not God.
He is not God.
Yeah.
Yohana 8:40. John chapter 8 verse 40.
Haya, 8:40.
I like your intelligence. Yohana 8:40.
Haya, 8 verse number.
Yesu anasemaje? Kwa hiyo ukimwona yoyote anasema yeye ni Mungu, hiyo hesabu inasema ya kwamba Mungu sio mtu aseme uongo. Kwa hiyo ukimwona yoyote anasema yeye ni Mungu, ina maana yeye ni mwongo, kwa maana Mungu sio mtu. Tumuulize Yesu, wewe Yesu umtu ama umungu? Na mchungaji amekubali, ukimwona mtu anasema yeye ni Mungu, huyo ni mwongo, kwa maana Mungu sio mwanadamu. Wewe Yesu ni mwanadamu. 8:40 nasemaje?
Inasema hivi, kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa 40.
Yesu anasemaje? Yesu kwa maneno yake mwenyewe atamke, anasemaje?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Lakini sasa nyinyi mnatafuta kuniua mimi.
Mimi mtu ni mtu.
Yesu kumbe nani? Mpe maiki.
Verse number 4.
John chapter 8 verse 40, Jesus says,
All I have ever done is to tell you the truth from God.
Yet you are trying to kill me. Abraham did nothing like this. You are doing what your father did. So
Msomee hapo, msomee, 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 msomee. Yohana 8:40. Yesu anasema, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu. Mimi mtu.
Uh-huh.
You are patient.
So
Kwa hiyo Yesu ni nani kwa maneno yake? Yesu anasema yeye ni nani kwa maneno yake?
I've already said.
Okay, Jesus himself, according to his words, is who? He is a human being. According to his own words. I don't want you to speak on behalf of him. I want us to follow the words of Jesus Christ. Paraphrased in the book of John, Jesus says that, but you are looking to kill me, a human being. So according to Jesus Christ himself, according to his words, who is Jesus Christ? Is he a man or not? His words, he says he is a man, isn't it?
Okay.
You want to kill me, a human being. So was Jesus speaking a lie?
Okay.
Yesu anaposema lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu, Yesu alisema uongo ama alidanganya?
Okay. Can allow me to explain
I want you to tell me first. Anaposema lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu, Yesu alidanganya ama alisema uongo kulingana na maneno yake? Yeye anasema ni mtu.
Okay.
Sasa wewe, Yesu alidanganya kusema ni mtu? Nataka unijibu, uniambie alidanganya ama alisema ukweli?
Sorry?
Yesu anaposema, anapoambia Mafarisayo, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu, kulingana na Yesu maneno yake, yeye anasema ni mtu. Je, ni mwongo ama ni mkweli?
Hapa unaongea.
Alisema fuata, mimi ni Mungu, fuateni mimi.
Yusuf.
Okay, hapa wacha tumsomee ile andiko hii yake.
Naona mchungaji anakwama.
Hii yake imemchanganya kidogo.
Yake inamchanganya kidogo.
Haya, It says, but now you seek to kill me, a man,
Haya, tusomee hapo. A man. Mpe microphone.
The truth that I have heard from God.
Mpe microphone. Jesus says they want to kill me, a man. So he said that he is a man. Now according to the word of Jesus Christ himself, he says that he is a man. Anasema yeye ni mtu. Je, Yesu alisema ukweli ama alidanganya?
Okay. This verse, it says so.
He says he is a man. He says he's a man. If you read the New King James Version, he says, but you want to kill me, Jesus, a man. If you read any other version, if you want to kill me, Jesus, a man. So in all these versions, in almost all these versions, he says that you want to kill me, a man. So according to Jesus himself, calling himself a man, was he speaking the truth or was he lying?
He humbled himself.
Was he speaking the truth or was he lying? I'm not saying that he humbled or what. Was he speaking the truth? I think you believe in Jesus Christ.
The verse is very clear.
You believe in Jesus Christ, isn't it? You believe his words as well.
Yes.
So when he said that he is a man, meaning that he is speaking the truth, isn't it?
Yes.
But you are saying on his behalf that he is God. Himself he is saying that he is a man.
Okay. Yes, in the scripture, there is no verse.
Wewe unasema yeye ni Mungu, lakini yeye mwenyewe anasema yeye ni mtu. Sasa wewe unamzungumzia Yesu. Sasa nataka unipe verse moja tu.
Okay.
Pastor Elkano, tufunge huu mjadala.
Okay.
Unipe Yesu. Mimi nimekupatia maneno ya Yesu, anasema yeye ni mtu mwenyewe.
Okay.
Now I want you now to give me now his words kwa mdomo wake.
Okay.
Anasema mimi Yesu ni Mungu.
Okay.
Ukinipatia hiyo verse leo, mimi leo hii ukinipa hiyo verse, anasema kwa kinywa chake mimi Yesu ni Mungu. Yaani anasema kwa maneno yake mwenyewe mimi Yesu ni Mungu. Ukinipa hiyo verse leo, mimi nitakuwa mdogo wako kwa kanisa lako, nitakuwa mdogo wa mchungaji Elkano leo leo.
Kristo anasema Yesu ni Mungu, lakini tunaamini Mungu.
Haya, takbiri Waislamu.
Okay.
Allahu Akbar.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Ndugu yangu mchungaji nampenda. Kwanza yeye ukweli anauona, alafu jambo la pili yuko mpole, ni muungwana. Wale wengine upandisha, wale wengine upandisha mpaka ukamwona kile kiti hakikaliki, lakini unamwona haya ametulia vizuri tu. Kabla mchungaji azungumze, kuna ndugu anataka kusilimu. Takbiri. Malengo ya sisi kufanya mikutano hii ni kuwaelekeza watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika njia sahihi ambayo ni Uislamu. Mtu akiona ukweli asilimu kwa hiari yake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Allah mtu kusilimu ni kwa hiari yake. Kwa hiyo ndugu pale anataka kusilimu, nimepewa taarifa. Kwa hiyo mchungaji kidogo tuastopishe dakika mbili.
Alafu asilimu, tuendelee na mkutano. Takbiri.
Allahu Akbar.
Amiri Yusuf, nakuomba tafadhali jikaze.
Hebu mpe mic. Hata hii ingine ilikuwa inafanya vizuri. Habari gani bro? Afani Kiswahili beta?
Mbe.
Embeko. Kuja hapa ustadhi. Sasa huyu ni kaka yetu ambaye anataka kusilimu. Naomba umpe shahada kwanza. Ukimpa shahada alafu nirudie. Anasema tuta translate. Ni heri.
1, 2, 1, 2.
Afadhali ikae huko isikate.
Huko eh?
Leta ingine huko. Haya.
Haya.
Kwanza anaitwa nani?
Maqaan kateennoodha.
Galmela.
Umeamua kuwa Muislamu mwenyewe?
Numa murate ag islaantu.
Eh.
Yaa muratte ag islaantu.
Eh.
Umependa kabisa.
Ayyaalattee iyyuu jedhan.
Eh.
Sasa utarudia maneno haya nyuma yangu.
Dubbitan irbi hiirritti deebitaa dubbitan.
Eh.
Dubbian sin jedhtana irdi was hin jedha nagule diye.
Sema bismi
Bismillahi.
Bismillah.
Rahman
Rahman Rahim.
Rahim. Ash hadu an la ilaha ila Allah wa
Ash Adu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu ana Muhammad Rasulullahi.
ashhadu ana Muhammad Rasulullah.
Hayo maneno amesema kwa Kiswahili, nataka umtamkishe kwa Kiborana.
Dubbi gartee Kiswahili na sin jedhtana afaan Booranaatiin ammallee deebinee si turjubaannaa inshallah. Mimi ashhadu waan an dhugeesse
Ashhadu waan dhugeesse
an laa ilaaha
Allah
an laa ilaaha illa Allah Waaq tokkochi malee ak waaqa dhibiin hin jirre wa anna Muhammadan
Allah ilaha illallah Waaqa tokkochi malee akka waaqa dhibiin hin jirre waan
Muhammadan
Muhammad
Muhammad dan Rasulullah Muhammadin
Muhammad dan Rasulullah Muhammadilleen Ergama Rabbi.
ergama Rabbi. Bes atam yaa islaante islaani ciiskun cufu obboleeyyan tatteeti Akkanaafu dhiyaatu sha.
Obboleeyyan.
Karibu sana katika Uislamu. Na jina ya Kiislamu ungependa gani?
Maqaa islaanaa kam feetaadha? Maqaa islaanaa maqaa katika duri gal. Ka islaanaa kam feeta? Maqaan islaanaa ka feeta?
Abdullah.
Abdullah.
Amepewa jina. Takbir. Jina nzuri sana. Abdullahi ni jina linaungana na jina la Allah. Maana yake mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So sio jina baya, jina mzuri. Karibu sana ndugu yangu. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Alikano huyo ni wetu sasa. Huyo achana naye. Nani anataka kuwa Muislamu? Alikano anashangaa.
Ndibitti islaanu fedhaadha inshallah. Nam islaanu fedhibi shahaada qabnaaf inshallah.
Wewe utakuwa kesho. Yako utakuwa kesho. Yako utakuwa kesho. Hebu patia Alikano mic. Alikano.
Yes.
Nimesikia mkijadili na mwalimu hapa.
Okay.
Unasema Yesu 100% ni Mungu na 100% ni mwanadamu.
Okay. Yeah.
Hiyo inakuwaje? How is it possible?
Okay.
How can you be A God and a son, and a man at the same time?
I will approve.
Hiyo naona kama ni sinema bana.
Yes, according to you.
Ni kama ile filamu ya horror. Unakuwa wewe ni binadamu lakini wakati mwingine unatokea ukiwa kishetani. Sasa wewe unatuambia Mungu ni binadamu na Mungu ni Mungu.
Yes.
That is not possible.
Okay.
How is it possible?
I'll prove it.
Yeah? Proof.
Yes.
I need that proof.
Okay, John chapter 1, verse 3.
1 verse Ndio.
As well, John chapter 10 verse 30. Prove that is God.
Yes. Soma. Nisome hapo.
Haya, tunasoma kwa Kiswahili 1:3.
Ndio.
Ndio.
Mchungaji anasema Yesu ni Mungu na Yesu ni mwanadamu.
Haya. Sawa, inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. Bali Haya. Hiyo ingine amesema 10:30. Yohana.
10:30 hapa inasema mimi na Baba tu umoja.
Ndio. Mpe. Haya, soma Kizungu hiyo. And my Father.
I and the Father are one. Let me read again. Where is it?
10:30. Si ni wewe umetoa?
Yes. The Father and I are one. That's the statement that spoke.
Hey. Unaona? That is very simple. Me and Said are one. Because our religion is Muslim.
Muslim. Islam.
So, being Said and me are one. Am I Said?
Sorry?
Am I Said?
Not Said.
He is called Said. I am Yusuf.
Okay.
But Yusuf and Said are one. Am I Said? Hiyo haimaanishi kwamba Yesu ni Mungu. Inasema mimi na Baba tu umoja. Umoja, yani wameshikamana. Sio kumaanisha kwamba Yesu ndiye Mungu na Mungu ndiyo Yesu. 17:3, there is a difference.
Okay.
John. Hebu nione Waislamu.
16
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema and this is life everlasting. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Kumbe tukitaka uzima wa milele tujue Mungu wa pekee na wa nini? Na wa kweli. The only true God and Jesus in whom you have sent. Hebu Ustadhi Waziri, mimi naomba uje uendelee na yeye kwa dakika hizi, kwa sababu mimi leo niko wiki Waislamu, pia nahitaji dua zenyu. Leo niko wiki sana, nimekuwa na maradhi maradhi kwa bali, na ni kawaida ya mwanadamu, hiyo haikosi.
Knowing you.
Pastor, my friend has given you John chapter 17 verse 3. John chapter 17 verse 3 says, and this is the eternal life. They know you, the true everlasting God, and Jesus Christ, whom you sent. And Jesus Christ, whom you sent. Do you have anything to tell me?
In this verse, this is Jesus.
Yes. This is the eternal life.
He said this one when he's praying for his disciples, and he said, you must believe in true God and know in me also.
Yeah.
That's what he said.
And?
And you need to know me, the one who sent. Know that.
And you need to know me, the one whom you sent.
Yes.
So now, the question is, the one who has been sent.
What is Yes, we need to know him.
Okay, we need to know Jesus Christ and the one who has sent him.
Yes, because aware.
Now the verse is clearly, the verse is just clear. Now I want us to go step by step. So meaning that we have the one who has Sent Jesus Christ. Are we together?
Yeah.
And the second part is Christ himself. Am I right? So we have the sender and we have the one who has been sent.
True.
Am I right?
Yes, you are right.
So we have the sender here and the one who has been sent.
Sent.
Question, can the one who has been sent be at the same time the sender? According to that verse.
Allow me to explain that. Okay?
No, no, no. According to that verse, we have the sender and the one who has been sent, meaning that these are two different parties. The first part is the sender. The second part is the one who has been sent, meaning that there is God and there is Jesus Christ.
Sent. Yeah. True.
Am I right?
You are right.
So meaning that the one who has been sent cannot be the sender, cannot be God.
Okay. You understand it that way, but me, I understand it in different way then.
So you understand differently.
Yes.
But the Bible is clear. The sender and the one who has been sent.
Yes.
We have the sender and the one who has been. Yani mimi nimekutuma wewe.
Okay.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuseme mimi ndo mwenye kutuma. Sawa? Mimi ndo mwenye kutuma, nimekutuma wewe. Na uzima milele ndio wakujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo mimi ndo mwenye kutuma kwa mfano. Alafu wewe ndo mimi nimekutuma. Tunaweza kuwa kitu kimoja? Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mwenye kutuma na mwenye kutumwa hawawezi kuwa kitu kimoja.
Moja. Okay. I
Biblia inasema uzima milele ndio wakujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kuna Yesu na kuna mwenye kutuma. Sasa mwenye kutuma na mwenye kutumwa, je, wanaweza kuwa kitu kimoja? Can they be the same thing?
cannot be. But
They cannot be. Takbir Waislamu.
okay.
Kama hawezi kuwa kitu kimoja, moja kwa moja Yesu hawezi kuwa nani?
Mimi. Unauliza mimi?
Yuko
Kama hawezi kuwa kitu kimoja, moja kwa moja Yesu hawezi kuwa nani?
Sawa, kindly allow me to say that.
Aya, endelea, ongea.
Ni mtume, ni mtume Yesu
According to this verse, true, he was sent
He was sent by who?
by God.
So meaning that there is God and there is who?
Okay, he was sent by God.
By who? By God. Meaning that there is God and the one who has been sent.
He was sent by God.
By who? Sasa tushamaliza mjadala. Kama alitumwa na Mungu, ina maana kuna Mungu na mwenye kutu.
I know this why this off, but I want to explain.
Sasa wewe eleza, sawa, nitakuruhusu eleza.
Yes. Allow me to explain. Kind.
Aya, explain.
This meaning, it has a meaning.
Yeah?
This verse has a meaning.
Has a meaning.
Yes, he was sent, isn't it? God sent him.
Who sent him is God.
God, he appeared to this world in form of human being. He didn't come in form of snake or any other thing, but he came in form of God, in form of, sorry, in human being nature.
Okay. Okay.
But what he did proved that, shows that he's God.
Kwa hiyo alikuja kwa mfano wa mwanadamu.
The what he did that it shows exactly what God tells him. I don't know whether you get me, right? What he did, it shows that he is God, prove that he was God.
What he did.
Kwani una neti ama ongea
Yes, exactly what he did in this world.
It proved that
bana, hatuna sauti.
He did is different from what we can do.
it is different from what we do.
Yes, we can't even able to do that. And that only God can do what he did.
So now, to go to your point.
Okay.
Now we have John chapter 17 verse 3.
Yes.
We have the sender and the one who has been sent. So according to John chapter 17 verse 3, ina maana ya kwamba kuna mwenye kutuma na mwenye kutumwa. Watu wawili tofauti, wawili tofauti, sawa?
Yes.
Kwa hiyo mwenye kutumwa anakuwa mtume.
Okay.
Sawa?
Okay.
He's a messenger.
Yes.
So according to the Quran, hebu msomaji Qurani sasa.
3:49. Mwenye kutumwa anakuwa nani?
3:40. Nilikuwa na andiko nzuri hapa kidogo nilitaka kutanahabaisha na kuongezea msumari kwenye kidonda.
Sawa, sawa.
Inasema this is Acts of Apostles 2 and verse number 22.
Naam.
Anasema Yesu alifanya mambo ambayo hatuwezi tukayafanya.
Mimi nilikuwa nitakuja huko he.
Haya, andiko linasema, men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man attested to you by God with mighty works and wonders and signs that God did through him in your midst. That God did through him in your midst.
Mpe microphone. So whatever Jesus Christ did, yote ambayo aliyafanya Yesu, aliyafanya Yesu kwa uwezo wa nani?
Please.
Yesu aliyafanya kwa uwezo wa nani? Hata ile ambayo ulikuwa unataka kutuambia ya kwamba Yesu alifanya mambo makuu ili yeye awe Mungu. Sasa swali, hicho kitabu kimesema, hiyo aya ametoa ndugu yangu inasema Yesu mtu wa Nazareti aliyefanya makuu kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sasa ina maana hata kama Yesu aliinua magorofa na mkono mmoja, alifanya kwa uwezo wa nani?
Okay. That's the
He did that by the powers or by the authority of who?
that by the authority of God, exactly you are.
By the authority of who? By the authority of?
But
By the authority of God.
God, because he has already said, he has a human nature.
Takbir wa Islam.
Look, God is a spirit, right?
Very good. Let's say that he's in a human nature.
Yeah, but God is
Tukubaliane na wewe, tuseme kwa mfano yeye yuko katika hali ya kibinadamu, sawa?
yeah.
Tuseme Yesu yuko katika hali ya kibinadamu.
Okay.
Tuko pamoja? Ndio nikauliza swali.
Okay.
Akija hapa Sololo saizi, tutakuwa tumemwona Yesu ama tutakuwa tumemwona Mungu? Aje saizi hapa kwa mfano Yesu, tutakuwa tumemwona Yesu ama tutakuwa tumemwona Mungu kwa wakati mmoja?
Tuseme nani akuja hapa?
Yesu kwa mfano aje hapa leo, tutakuwa tumemwona Mungu ama tutakuwa tumemwona Yesu?
Yeah.
Yaani tutakuwa tumemwona mtu?
It's God. You have seen God.
Tutakuwa tumemwona Mungu na mtu kwa wakati mmoja?
It's different from us. You want to see?
No, suppose now he comes here himself, tutakuwa tumemwona Mungu ama tutakuwa tumemwona Yesu ambaye ni mwanadamu?
Okay. We have seen God. If you see him, we have seen God.
Now according to John chapter 17 verse 3, there is the sender and the one who has been sent.
Okay.
Kwa hiyo hiyo verse ni ya uongo. Kuna mwenye kutuma na mwenye kutumwa.
Okay. I'm saying.
There is the sender and the one who has been sent. Now if you tell me that when we see Jesus kabisa kabisa ni Mungu, sasa hii verse ya Yohana ni ya uongo? Maana iko sawa ya kwamba na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu uliyemtuma. And Jesus whom you sent. So he has been sent by who?
Yes.
He has been sent by who?
Okay.
Yaani Yesu, tuseme Yesu ni Mungu. Waislamu, ndugu zangu Waislamu, huyu anataka kunichekesha. Yaani mimi tuseme mimi ni Yesu, alafu mimi ni Mungu kabisa kabisa. Alafu hiyo Yohana anasema na uzima milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na Yesu uliyemtuma. Sasa swali, yani mimi Yesu nimejituma mwenyewe? Yaani mimi Yesu ni Mungu alafu nimejituma mwenyewe. Waislamu si ni balaa hizi? Aya, time ya swala.
I'm not yet answered your question. You didn't even give me 5 minutes to speak.
Okay.
What?
5 minutes is a lot. You have 2 minutes maybe.
I have to. Oh, 2 minutes is also enough for me to prove that. Sir, to prove that, kindly let me explain.
Okay, then okay, endelea umalizie.
So, he was sent form of human being. He has human nature. Even in the verse, his action is just like human being. He's because he has a flesh like us. But inwardly, prove that he's God. Okay? What he did is also prove that he's God. Get me right?
Okay.
His flesh is like us, but inwardly his heart is the heart of God.
Inwardly.
Briefly, what I want to say, sir.
Inwardly.
Okay.
Okay, are you finished? So at the same time is God at the same time.
Yes.
Yani yeye hapo kwa wakati mmoja ni Mungu.
Yes.
Ndugu zangu Waislamu, muda umekwenda. Lakini yeye amekuja kuchelewa, isipokuwa mimi sioni hoja ambayo Elkana anaweza kunishawishi Ili niende kanisani. Haiwezekani. Kuna yule mwenye kutuma na mwenye kutumwa. Yaani mwenye kutumwa na kutuma wote wa kitu kimoja. Hiyo inaingia akilini? Hiyo haiingia akilini. Microphone, ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Uka.
Unaitwa Uka.
Uka. Ndio.
Okay, wewe mchungaji wa kanisa gani?
Mimi ni evangelist.
Evangelist.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Una swali?
Mimi sina swali. Lakini nataka kusaidia huyu ndugu yangu.
Sasa tatizo ni muda.
Muda Huka unatupita. Huka nakukumbuka tulikuwa na wewe hapa.
Ndio.
Hivi mnaweza toa ahadi ya kweli tukawapa nafasi ya kufanya mjadala wa uungu wa Yesu kesho?
Kesho? Kesho saa ngapi?
Saa 10. Mnaweza?
Naweza.
Kabisa.
Ndio.
Ujue tupeane ahadi ya kweli, tutakosa kusafiri juu yenu. Sawa?
Ni sawa.
Na Halkano ni sawa. Lakini usikuje saa 11:30. Kuja saa 10. Mkuje, huyu namjua, huyu si muoga. Huyu si muoga, namjua sana. Tulikuwa naye na mkutano wakati mwingine hapa. So ikiwa mtakuja, sisi tutabaki. Ama unasemaje Hussein? Kwa hivyo kesho tuko. Tutawatarajia saa 10 tuanze pamoja. Hata mkitaka mpewe nafasi, mkija mapema tutawapa nafasi hata ya mjadala ambayo ina heshima zaidi. Ni sawa?
Ni sawa.
Haya, na mimi tukubaliane. Chukua namba ya huyu. Chukua namba ya pastor. Kesho akichelewa tunawapigia. Kwa hivyo kesho kuna mjadala mkubwa sana. Hatutasafiri. Kesho kuna mjadala. Huka amekuja, Evangelist Huka na Pastor Alkano watakuwa viwanjani. Kwa hivyo Waislamu mjitokeze mapema, na ukija ubebe hata 100 kwa ajili ya kusindikiza wageni insha Allah. Na wale wanatufuatilia kwa mtandao pia mtoe sadaka insha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Patie pastor aombe.
Haya pastor mchungaji.
Thank you God. We glorify you, we honor you for the fact that you have taken us. We say thank you for being with us up to this far. Continue to be with us, continue to lead us as we go out here from here, Lord. Be with us, guide us, protect us. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe. Amen.
Uka.